Kwenye red carpet ya uzinduzi wa another one. E bwana, kwenye red carpet ya listening party ya album ya Alikiba unakwenda kwa jina la Onlyoneking, tuko na Official Kapoza, lakini pia hapa tuko na pacha wake. Hawa ni mastaa wa kwanza kufika hapa. Ni aje mzee wangu?
Fresh, tuna kielele.
Poa.
Tuna kielele.
Yaani mpaka amesema si ndo wa kwanza.
Kihelehele kweli.
Yaani mpaka umeamua kututangaza eti ndio watu wa kwanza kufika hapa, inahusiana na nini hiyo?
Kwani eti
Of course ni kitu kizuri unajua. Yaani unajua star ukiwa umeitwa safari unafika huko punctual yani.
Kwa nini utangaze sasa?
Inawezekana kesho mtu akasema kwa yule uko serious ukimuita yule. Ni aje mzee wangu?
Kama kawa bosi.
Uko poa mzee wangu?
Mungu ana nguvu kaka.
Mambo yanaenda.
Safi tu.
Eh bwana, nataka nifahamu nyinyi mapokezi ya mwaliko huu wa Alikiba, ukizingatia Alikiba ni mkongwe kwenye muziki, mpaka kuwatambua bana, hebu njoeni hapa na nyinyi mshuhudie, msikilize kitu gani ambacho nataka niwape Watanzania na wapenzi wa muziki. Nyinyi kwenu hii ina maana gani?
Mimi kwanza brother kaniandikia historia kwenye maisha yangu. Huku ndo naingia leo huku.
Serena unaingia leo?
Leo sasa naingiaga kufanya nini? Leo ndo nimeingia, brother kaniingiza huku Serena leo. Kwanza ni kitu kikubwa sana hicho. Unajua Dogo Janja anasemaga ndoto yake kupanda ndege. Huku hapo bado kulala tu hapa ndani.
Okay, ni maana naje kufika huko.
Ndugu yangu ametoka hapo nje kakutana na mtoto wa kike anatoka huku, anasemaje? Da! Mwamba katoka kupiga kitu humu. Na mimi nikiwa katoka kupiga kitu humu.
Kupiga?
Najua kupiga kitu humu. Unajua hujui, jiongeze mtu mzima yani.
Maana yake nini?
Ila I say it ni kitu kizuri. Kwanza niseme it is an honor kwa kukumbukwa hata na watu kama hawa pia. Unajua ni watu ambao Watanzania wengi wanaangalia, au sio? Sio tu tunasemaga sio tu icon, eh? Ila ni inspiration ya watu kibao sana worldwide, watu wanaofanya music leo nao akina Patoranking, unajua kuna Nandy ndani yake. It's a big thing kuwepo pia sisi. Inatuaminisha kwamba tuna mchango wetu kwenye sanaa. Yeah.
Pengine mlishawahi kuwa na ukaribu na Alikiba au timu ya Alikiba, pengine ndio maana imekuwa rahisi nyewe kuwaona.
Hamna kitu rahisi wewe. Eti imekuwa rahisi.
Pengine unaona washikaji labda.
Ni bro kwenye sanaa, ni bro ambaye we appreciate anachokifanya. Na yeye pia ana appreciate sisi tunachokifanya. Kwa hiyo ni bro ambaye pia anatufahamu wadogo zake. Kwa hiyo kuitwa hapa pia ni heshima sana akatuonyesha. Yeah.
Okay, nyinyi kwa upande wenu sasa hivi pia mnafanya na music, si ndio? Pengine hii inaweza kutengeneza hasira na nyinyi mkaandaa album labda kwa ajili ya kuwapa mashabiki zenu, au mnafanya muziki tu ile tunafanya tu siku ziende.
Ndugu yangu huyu anajua mambo ya muziki ni biashara. Yaani ukizungumzia issue ya biashara kwenye muziki anaifahamu. Ni kitu ambacho pia kinaingiza income kwa watu wengine. Kwa hiyo lazima unakuja sehemu kama hivi, unaona watu wanafanya vipi, inakuwaje, kwenye ukubwa gani ili wafikie watu. So tunajifunza pia kwenye hizo vitu. Unajua tunafanya comedy sana. Sasa tunajitahidi tena uingie upande wa pili. Upande wa pili napo kuna mbilinge zake lazima pia uzijue. So unapokuja kwenye vitu kama hivi unapata kujifunza pia. Sure.
Muziki mnaochukulia serious kabisa kwamba kama kazi kwenu nyinyi, au comedy ndio mnaichukulia kama kazi ya kuingiza kipato? Muziki tu ni kipaji ambacho pengine mko nacho.
Tunapiga miguu yote babu. Kama Kazola.
Hamuoni kama watu wanachukulia kwamba hao wanazingua tu kwenye muziki bwana eh?
Kushoto kulia.
Hata mwanzo tulivyoanza comedy waliona tunazingua, mwisho wakatuelewa Tanzania. Watatuelewa na huku. Watatuelewa.
Inasemekana bwana sasa hivi mna upinzani mkubwa sana kwenye comedy, haswa kwenye mitandao ya kijamii huko. Ni kweli hili? Upinzani umekuwa ni mkubwa sana.
Pinzani wa nani na nani sasa?
Upinzani wa comedian kwenye mitandao ya kijamii inamaanisha
Upo na ndo mzuri na ndo tunaoutaka.
namna moja ama nyingine hawajengei hofu
Kwa nini?
labda ya kupotea, kwa sababu kuna makomedian wengine wanakuja miezi mitatu, minne, mitano, sita, shap, amepotea.
Anakuja miezi mitatu, minne, mitano, sita, sha, amepotea. Basi sisi tunakuja miaka 5, miaka 10, 12 tupo.
Sisi hatupotei, hatuondoki na tunapenda kila siku wazaliwa watu wapya.
Sure.
Sana ndivyo ilivyo, hamwezi mkawa nyinyi milele. Au sio? Kwa wale ambao wanakuja wajue tu huku panataka nini. Si unaona sisi kwenye mziki tunajifunza kwanza. Tunataka kujua wenzetu wanafanya nini, nini hawajafanya ndio sisi tufanye. Au sio? Kwa wanaokuja pia waje, lakini wajue huku panatakiwa kufanyika vipi.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana kati ya makomedian kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiigiza kama wanawake kiasi cha kwamba wengine wanaonekana kama vile wamepitiliza. Sasa bana, mbona mmezidi, inakuwaje huku? Nyinyi mnaonaje issue ya watu kuigiza sana kama wanawake, yaani unapitiliza sasa mpaka kwenye uigizaji?
Tajibu, atajibu.
Jibu wewe. Nataka oka utujibu.
Hilo swali mpe huyu bwana. Hilo linakufaa kabisa.
Kwa nini sio wewe?
Mimi Mimi hao mambo simuona ndevu zake zinamruhusu kujibu kabisa.
Hebu tujibu kidogo.
Au sio?
Utu uzima pia
Hamna.
Tujibu wewe.
zingatia.
Unajua huko kwenye kupitiliza washabiki ndio wanaosema, si ndio? Lakini mwanzo alimpokea yule mtu. Kwa na yule mtu aliyopokelewa na wale watu ambao wanaongea sasa hivi, ajue ni jinsi gani anaenda nao sawa sasa. Mwanzo alimpokea hawakusema kama ni kitu kibaya. Sasa kama washabiki wake ndo wanasema hivyo, inabidi awasikilize. Awape sikio lingine ajue anaenda nao vipi. Sisi hatuna shida nacho, sisi tunachukulia ni kama challenge kwenye game ya sisi tunaofanya.
Lakini unaona fresh tu, yani haiwezi kuwa na negative impact kwa jamii.
No, yani iko, unajua yule ni mtu ambaye tunafanya industry.
Kwa jamii
Utataja comedian, utataja Jaymondi, utataja Dullvan, utamtaja Oka, utamtaja Kapoza, zote atutaja.
na
Lakini hapo kuja mmoja kati yetu labda anaanza kusimangwa, jukumu letu sisi kama sisi pia, hata kama hatuwezi kumfikishia through this, pia anapata ujumbe, comment anasoma. Labda yeye ameamua labda lifestyle yake iwe hivyo. You never know.
Wewe mwenyewe upendezwe.
Eh?
Wewe upendezwe.
Sasa kama mimi mtoto wa kiume rafiki yangu, unaweza kupendezwa kweli na watu wanavyotukana karibia milioni 62 labda. Ila tu ni kitu ambacho he's our brother, yani tunampenda kinoma, au sio? Na ndio maana nataka jibu jamani, mimi naweza nikalia bro.
Sababu utatoa povu. Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wenu wazee.
asante bro.